Hali sana kuta mwili jinsi mwili unavyopungua uzito kwa kasi kweli kweli, kwa sasa kawaida yangu jinsi mazingira mwili ulikuwa nao ndio zaidi hapo ikanitia wasiwasi zaidi kwamba da kwa mimi nafuatilia sana kwenye mitandao kwa jinsi madokta wanavyosema baadhi ya maradhi tofauti tofauti hapo mwasili mtu. Lakini ukiangalia
Halo, nivumilie kama dakika 10 hivi.
jinsi mazingira niliyoambia dalili niliyoambiwa na dokta, nikiangalia jinsi uzito pia uzito unavyozidi kwenda ni basi asinyakua moja kwa moja. Sikutaka nienda time yote kusema angalau nikadhibitisha ilipo, najua tayari basi kwenye mpango. Wakati jinsi taratibu mwingine sasa jinsi ninavyoingia humu kupata habari zako na nini, kana basi Mungu yatuangukia huko wenyewe ndio tunaita dawa za kisuna, basi ndio kuzuri zaidi kwenda kuliko huko kwingine.
Negative dakika 10 na dakika 11 negative. Kwa tumebakiza dakika 4 na adhana hiyo.
Asalamu alaykum. Alhamdulillah. Subiri nitakutoa sasa. Subiri nitakupigia sasa hivi.
Shehe, unadhima sasa, uliahidi
Naam.
na inabidi uanze kutekeleza ulichokiahidi bwana. Bado dakika 3, ngoma ni negative. Kwa hiyo bado dakika 3, dakika 2.
Shehe, mimi swala nililoahidi, hata kama mimi huwa sina hilo tatizo, lakini najua kwamba ndani yake jinsi na nyewe tunawapa nguvu ya kuweza kusaidia wenzetu wengine ambao wanaumia mazingira kama haya. Mimi sina uwezo, Allah ndio anajua, lakini nafasi ninapohangaika najua wepesi wa kuipata baadhi ya fulani napata. Na wengine hata chakula tu kukinunua ni ngumu. Sasa najua wakati mwingine ninapokitoa na wewe ndio kufanya vitu vingine, na mwingine labda amezidiwa unamfahamu, ukafanya kwenda kumsaidia ndani yake ukatoa sadaka humo.
Ya, mimi sadaka yangu ya leo ni kuwanunulia wagonjwa kile ulichosema Msigwa, mimi nikipona nitatoa milioni 5, si ndio? Leo negative. Ndio nasema sijui mwenyewe utapanga kunipa lini wewe na Mungu wako. Mimi nimesema theluthi ya kile ulichokiahidi, na mimi nitoe sadaka tuwanunulie wagonjwa vipimo. Bado dakika 2 nifunge kipimo changu, yani simu yangu. Kwa hiyo sasa hivi na dakika 13 na second 54. Bado dakika 1 bwana. Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Lakini nafarijika, narudisha furaha za wengi sana. Wengi kweli kweli furaha. Kuna dada mmoja alitaka kujiua, nimemtibu siku chache sana, tunapima hivi.
Hata mimi kwa maamuzi kwa maamuzi magumu sana jinsi nilivyokuwa nayo. Lakini sasa kila ninapokaa nyumbani kwa nalia nikiangalia huyu mtoto mwanangu alikuwa naye kwa mwaka mmoja miezi kadhaa. Misingi bado mwenyewe nilikuwa najitahidi kuijenga misingi hapo mazingira yenyewe kwa hivi. Kuna juzi nilikuwa juzi kuna jamaa mmoja yule jamaa wangu, kuna mzee mmoja kabla tukio linatokea. Sasa sikumhadisia tu ile kwa jinsi ilivyotokea mwanzo nilikuwa naye mpaka polisi tukaenda pamoja, ndio alishika zamani kumtoa kule polisi. Sasa ile hali kwa nini mpaka yule akasema nenda kujilipa kwenye kile kituo cha polisi ya askari wamfanyia mazingira mara basi kama mimi nikufa basi tuje kwa mimi niondoke hata na mmoja wapo. Lakini kakaa wale nikaona
Tayari dakika 15 negative. Mungu mkubwa.